Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo ameshuhudia tukio zima la kuwaaga wananchi waliokuwa wakiishi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao wamekubali kuondoka katika eneo hilo kwa hiari, ambapo zaidi ya kaya 27 zimekubali kwa hiari kabisa kuondoka katika eneo hilo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea mkoani Tanga wilayani Handeni katika kijiji cha Msomera. Waziri Mkuu wakati akiwaaga wananchi hao aliwaambia, hamtajutia uamuzi mliofanya wa kuhama kwa hiari, na serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi kwa kila kitu. Mmeandaliwa mambo mazuri sana katika kijiji cha Msomera, nyumba zenye ubora, viwanja, lakini pia huduma zote za kijamii ikiwemo shule, hospitali na maji viko tayari kwa 100%. Nendeni, mkifika wapigieni simu waliobaki mkiwaeleza mlichokikuta Msomera.
Saidii. Yote haya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha akasema, jamani, tuna ndugu zetu pale Ngorongoro wanakosa huduma zote hizi, lakini pia eneo lile sasa linazidiwa kwa sababu watu wanaongezeka. Akasema nendeni mkakae nao mzungumze ili tuone namna mzuri ya kupunguza haya mambo ili na wao wapate fursa. Na alishajua kwamba kuna eneo zuri la hekta 400,000 linatosha kwenda kukaa pale ukapata nyumba, na nyumba hiyo una hati nayo. Hiyo hati inaweza kusaidia kukopa benki, na benki zipo. Lakini pia hata ukisema tuwape eka tano tano kila kaya ya kufugia kwa ajili ya malisho, eneo lipo. Lakini pia kama nataka kulima mchicha, mahindi, viazi, vile vyakula vyote unavyotaka, ardhi ni mzuri, eneo lipo. Akasema hebu mkawaambie hayo, anayetaka kwa hiari yake basi eneo lipo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 103. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msomera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Anajua akikaa wiki, mwezi atakuwa ameshazoea. Kwa lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua Wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile kari zako 5 za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, asubuhi inaenda inakula, basi eneo hilo nalo la kwako. Lakini kuna eneo kubwa nyie huko pale utakuwa na uongozi, na nyie mkienda mtakuwa na uongozi wenu. Mtaanza sasa, nani anataka kulima wapi, utalima wapi pale ni eneo kubwa. Kila mmoja anataka kulima zao lolote. Pale wananchi wanalima mpunga, unaweza kulima mpunga. Wale wananchi wanalima mahindi na utalima mahindi. Mboga mboga, kuna mito mito iko pale jirani, utakwenda kulima bustani kama unataka. Utaka kulima viazi na vyakula ambavyo pia huku havistawi kule, huku vilikuwa viruhusiwi kulima kule ruhusa. Haya maisha haya ndio ambayo leo mnakwenda kuishi na hakuna shida. Na pale Msomera jirani kuna kijiji, ndugu zetu wafugaji pia wapo. Kwa hiyo unafika unakuta wenyeji marafiki wapo.